Mtazamaji wa Informative TV, kama ambavyo tumekuambia, maonesho haya yameweza kushiriki vyuo vya ndani lakini pia vyuo vya nje ya nchi, ambapo mawakala wanaohusika na vyuo hivyo wapo katika maonesho haya. Na hapa niko katika banda la ANADA. Hapa nimekutana na kaka, atatufahamisha haswa yeye anaitwa nani, lakini pia cheo chake ni kipi katika taasisi hii, na kisha moja kwa moja atatuambia ni nini hasa amewaletea wakazi wa Tanga, wamekuja na kozi zipi na huduma gani ambayo wanaitoa hapa. Kaka, habari yako?
Ni salama, nashukuru Mungu ni salama. Kwa majina naitwa Amos Isaac Mponda kutoka ANADA Recruitment Agency nikiwa kama Human Resource Manager. Kutoka ANADA Recruitment Agency tuko Dar es Salaam, na leo kufikia katika maonesho ya Wizara ya Elimu tumekuja kwa ajili ya maonesho kutoka kwenye vyuo tunavyoviwakilisha, vyuo vikuu kutoka nje ya Tanzania. Tunawakilisha vyuo kutoka Ireland, Dublin, tunawasilisha vyuo kutoka UK, tuna vyuo kutoka China, India, Cyprus pamoja na nchi zingine nyingi sana kwa dunia yote. Naam.
Kwa mkazi wa Tanga ambaye anakuja katika maonesho haya, labda mngeweza kumwelezea ni kozi gani ambazo mnazitoa katika vyuo vyenu na kwa level zipi hasa?
Level ya elimu tunayotoa ni kuanzia level ya diploma, foundation courses. Tunatoa kwa ngazi ya degree ya kwanza, ngazi ya degree ya pili na ngazi ya degree ya tatu ambayo ni PhD. Lakini pia tumejikita kwenye kozi zote. Ziko kozi za pharmacy, ziko kozi za udaktari, utabibu, kozi za utabibu wa meno, dentistry, kozi za utabibu wa binadamu ambazo tu ni kozi ni kozi kama pharmacy, dentistry na medicine kawaida ambazo zinapatikana kwenye nchi ya China, Cyprus, Uturuki, UK kwa doctorate zote. Naam.
Na kwa mkazi sasa wa Tanga pia ambaye atafika hapa, lakini kuna yule ambaye hawezi kufika hapa, akiwahitaji anawapataje, ambaye yuko tofauti na Dar es Salaam?
Kwa mtu ambaye yuko Dar es Salaam na kwa mtu ambaye yuko Tanga tunamfikia kupitia vipeperushi vyetu. Ukisoma hapa kwenye vipeperushi vyetu iko address ya kampuni ambayo ni website ni anadarecruitment.agency. Akiingia hapo anatupata. Lakini kwa wakazi wa Tanga tunawashukuru kwa mwitikio wao mzuri ambao wamefika kwenye mabanda yetu, wamepata elimu ya kutosha, wameridhika, na kwa kweli tunawashukuru kwa kutupokea. Lakini kwa waliochukua vipeperushi vyetu na business card zetu, viko vyuo vingi ambavyo wataona vimejitokeza kwenye vipeperushi vyetu, lakini pia ziko namba za simu, iko email ya ofisi na iko website ya ofisi ambayo mtu akituhitaji ni rahisi tu kutupata na kutufikia.
Mimi nikushukuru sana.
Asante, mbarikiwe pia.
Mtazamaji wa Informative TV, kama ambavyo nimekuambia, tukiwa bado tuko na wewe katika kutoa taarifa mbalimbali za vyuo katika maonesho haya ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, maonesho maadhimisho ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu. Bila shaka umeweza kumsikia kaka hapa akielezea ni kwa namna gani wameweza kutoa huduma za nje ya nchi, vyuo vikuu vya nje ya nchi, huduma ambazo wanazitoa, lakini ni namna gani unaweza ukawafikia pia. Niko na wewe katika kukupa taarifa hizi. Mimi naitwa Mwanamisi Semei, tuwe pamoja zaidi kupitia Informative TV.
Informative TV, we believe.